Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin tahirin ma'sumin sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuendelea na majlisi yetu ya tatu katika mfululizo wa majlis juu ya Islam na maisha. Mtakumbuka kwamba tulianza mfululizo huu katika mwezi wa Rajab. Majlisi ya kwanza ilikuwa katika mwezi wa Rajab na majlisi ya pili ilikuwa mwezi wa Shaaban, kisha tukafunga kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani na mfungo mosi kuwa na majlis. Kwa hivyo leo tunaendelea na majlis ya Islam na maisha. Kwa kuwa ni muda mrefu tangu tuliposimama, naona itakuwa vizuri kukumbushana sababu hasa ya kuanzisha mfululizo huu wa Islam na maisha. Tulisema kwamba mara nyingi sisi tuambiwa Uislamu ni mwendo kamili wa maisha, yani a complete way of life. Na tukasema kwamba ikiwa Uislamu ni hivyo, ndiyo lazima uwe Uislamu waweza kuwa na maelezo ya kila jambo linalotokea katika maisha, katika kila kipengele cha maisha. Kama Uislamu utakuwa hauna maelezo juu ya mambo yanayotokea ya kawaida katika maisha yetu, basi Uislamu utakuwa si mwendo kamili wa maisha. Utakuwa una sehemu ambazo Uislamu huwezi kutupa maongozo. Lakini ni imani yetu kwamba Uislamu wahusu maisha yoyote. Sisi kama Waislamu twatawaliwa na Uislamu, kama tunavyoambiwa mara kwa mara, Muislamu hana maisha yake mwenyewe na maisha ya Mwenyezi Mungu. Maisha yote yametawaliwa na Mwenyezi Mungu. Yaani wewe Uislamu wako hauko msikitini tu. Wewe ni Muislamu ukiwepo msikitini, ni Muislamu ukiwa nje ya msikiti, ni Muislamu barabarani, ni Muislamu ukiwa chooni, ni Muislamu ukiingia faraghani na mke wako. Yaani Uislamu umekuingilia katika kila kipembe cha maisha yako. Uislamu wa kuingilia wewe katika mambo yako unayoyaita kibinafsi, wa kuingilia wewe katika mambo yako yanayohusiana na umma, wa kuingilia wewe katika mambo ya kiuchumi, wa kuingilia wewe katika mambo ya kiroho, wa kuingilia wewe katika mambo ya kisiasa, wa kuingilia wewe katika mambo ya kijamii. Yaani zote nyanja hizi Uislamu una maneno wasema, na wewe kama Muislamu huna uhuru wa kwenda kinyume na inavyotaka Uislamu katika nyanja hizi. Yaani Uislamu umekuwekea kanuni za kurakisha maisha yako katika nyanja mbalimbali, na tukasema kwamba hiyo ndilo ambalo najaribu kulieleza katika mfululizo huu. Sasa tukasema kwamba moja ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ni kwamba kama sisi twajigamba kuwa ni Waislamu upande mmoja, kisha sisi tunaojigamba kuwa ni Waislamu tukawa mwendo wetu, maisha yetu hayaambatani mafunzo ya Qur'an, tutakuwa tunataka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote yule ambaye anajitenga na mafunzo ya Qur'an, Basi atakuwa na maisha ya dhiki. Haya ndio maneno ya Qur'ani yanasema. Kwa hivyo sisi tukijiamba kwa ni Waislamu, kisha maisha yetu yakawa hayendi Islamu, hayendi kiqurani, basi tutapatana na maisha ya dhiki. Kwa hivyo tukasema tuanze hapa kwa upande wetu Afrika ya Mashariki, tuanze hapa maisha yetu, hii hali tuliyo sisi wenyewe tufurahika nayo, sisi Waislamu twaridhika na maisha yetu, hali yetu ya maisha ilivyo. Sisi Waislamu wa Afrika Mashariki twaridhika nayo. Tukijiangalia katika mambo ya uchumi twaridhika sisi Waislamu. Tukijiangalia katika mambo ya kijamii twaridhika. Tukijiangalia katika mambo ya siasa twaridhika. Tukijiangalia katika mambo ya kiroho twaridhika na mengineyo. Tukaanza katika majlisi ya kwanza tukaoneshana vipi hali yetu katika nyanja zote hizo nilizozitaja ilivyo mbaya. Katika majlisi ya kwanza tukafanya survey, tukajiangalia hali yetu katika mambo ya kielimu, za kidini na hizo ziitwazo za kilimwengu, tukajiona namna gani tuko hali mbaya, na tukaona vile vile katika mambo ya kijamii na mambo ya kiroho, socially and morally, tukajiona namna gani hali yetu ilivyo mbaya. Hali yetu ni mbaya kabisa. Na tukajiangalia katika upande wa uchumi, tukaiona vile vile kwa hali yetu ni mbaya. Na tukajiangalia katika hali ya kisiasa, tukajiona vile vile kwa kuwa hali yetu ni mbaya. Kwa hiyo katika majlisi ya kwanza katika mfululizo huu tukaona hali yetu ilivyo mbaya. Kisha tukasema hii hali yetu ni mbaya hivi ilivyo, au tangu huko tutokapo hali yetu ilikuwa mbaya. Katika majlisi ya pili tukasema tujitazame sisi kabla ya hivi tulivyo, nyuma tulikuwa hivi hivi au tulikuwa tofauti? Tukaeleza vipi tulikuwa katika upande wa kielimu kabla ya kuja mzungu. Hali yetu tukaiona ilikuwa nzuri, na tukaeleza vipi dauri ya role, dauri ya chuo na msikiti. Tukaeleza kwa urefu kazi iliyofanywa na chuo na msikiti, kazi iliyofanywa na chuo ingawa kilikuwa ni mpenuni, ni kipaa kimevutwa tu. Tukaonesha kazi kubwa iliyofanywa na chuo na kazi iliyofanywa na msikiti, darasa la msikiti. Tukaonesha kwamba kwetu sisi kutoka chuoni mpaka msikitini, kwa wakati mambo yalipokuwa mazuri upande wetu, ilikuwa ni sawa na kutoka nursery school mpaka university. Ya chuo ilikuwa ndio nursery school na primary school yetu, na msikiti ukawa ndio second school yetu na university yetu. Tukaeleza kwa urefu ambapo sina haja ya kueleza zaidi. Kisha tukaangalia vile vile katika mambo ya kijamii na mambo ya kiroho, tukaona vile vile vipi chuo na msikiti uliokuwa ndio msingi wa mafunzo yetu ya kiroho, na tukaona namna gani vyuo vilikuwa vimepangika, kila mtaa kuna chuo, na vipi katika mafunzo tuliokuwa tukifundishwa kijamii, mtoto alivyokuwa si mtoto wa babake na mamake, alikuwa ni mtoto wa jamii, alikuwa ni mtoto wa community. Kwa hivyo baba na mama na jamii wote wakishirikiana katika kumgeza mtoto. Tukaonesha vipi mtoto alikuwa akiweza kukanwa na mtu mzima yoyote amuonaye amekosa bila ya kujua ni mtoto wa nani, na vipi wazazi wake walikuwa wakifurahi Na hivyo, na mtoto akimkosea mtu mzima ambaye hamuhusamu wala usaha, lakini akamkosea mtu mzima yule, alikuwa na haki ya kurudi na nyumbani kwao, wakijua kwa kuwa amemkosea adabu mtu mzima, na kwao vile vile akarudiwa. Kwa hivyo ikawa yule mzee kwa kuwa na haki ya kumkosoa mtoto, vile vile alikuwa na wajibu wa kumtengeneza, na kwa hivyo ikawa yule mtoto hata akitoka nyumbani kwao bado amato ya watu wazima wengine yamtazama. Kwa hivyo babake na mamake wana ile imani, wana full confidence ya security ya mtoto wao katika mambo ya na tukaona namna gani katika ile system ilivyokuwa, mfumo wa maisha ambao yamejengwa juu ya chuo na msikiti, vipi kulikuwa mipango ya watu kushinda, yaani watoto wakakusanywa wote pamoja, wakaenda wakashinda, yaani watoto wa kike wakashinda katika nyumba ya mtu fulani au shamba la mtu fulani, na katika kushinda kule wakapata nafasi ya kujuana. Ikawa ile shida, ule ushinzi ni fursa, ni chombo kilikuwa kikitumiwa kuwapatia nafasi watoto wa kike mbalimbali kujuana, wakajuana na wakajuana vile vile wahusiana vipi. Tukaeleza vile vile namna gani kulikuwa na system ya watu kutahiriwa wote pamoja, rika moja, mtaa mzima wakatahiriwa pamoja. Ikawa siku ile ikawa sherehe, ikawa sikukuu, watu wakakusanyika, marika yale yakajuana, na wakawa wote wamewekwa nyumba moja, si lazima iwe ni nyumba yao, lakini wote wakutana mahali pamoja. Kwa hivyo ikawako ya ile experience ya kutahiriwa pamoja, ikawapa na wale vijana kujiona wote pamoja, kama vile ambavyo chuo kimewaunga. Leo ukiwatazama watu wazima utaona wakumbushana walipokuwa chuoni, wajuana. Zamani ilikuwa kuna desturi kama hivyo, kukiwa na jambo la kile chuo chao hukusanyika wote wale watu wazima, kama hivi ambavyo mwa kizungu kuna Old Students Association, lakini ilikuwa ni desturi, ni informal, ilikuwa hakuna kitu formal, hakuna chama kilichoundwa, lakini wale wanafunzi wa chuo kimoja wote wajitambulisha na yule mwalimu wao na kushirikiana naye katika mambo. Hata ukiwa na maulidi ambayo yaendeshwa na yule mwalimu wao, utawakuta wote watu wazima wamekuja washirikiana na yule mwalimu wao katika msikiti ule ulikuwa maulidi, wakakutana wote marika mbalimbali. Sasa haya mambo ambayo yalikuweko zamani. Kwa hiyo wakati ule jamii yetu hii, community zetu hizi za Kiislamu zilikuwa zimejengeka namna hiyo, na tukaeleza vile vile namna gani baraza za watu wazima walivyokuwa wakikaa wakizungumza, ulikuwa hakuna utata, hakuna maneno ya upuuzi. Watu wazima wakikaa walikuwa wakizungumza maneno ya maana, na mtoto ambaye amezoea kufuatana na mtu mzima akaa naye baraza za watu wazima, alikuwa akipata nafasi ya kusikia maneno ya maana, hata kama walikuwa maskhara yao na dhihaka yao za upuuzi watu wazima, lakini alikuwa wakiona na mtoto walikuwa hawaleti maneno ya upuuzi, kuzungumza maneno ya maana matupu mpaka yule mtoto akaondoka. Na tukaona vile vile mfumo wa kitu kama cha mataa, namna gani kilivyokuwa kikitumiwa kwa watu kwa mtaa mzima kujitambulisha na ile huzuni iliyofiliwa. Kwa hiyo kwa mukhtasar, ikawa mfumo huu umeleta ile hisia, feeling ya kuwa lako ni langu na langu ni lako. Kwa hiyo ikawa imejenga watu kwa umoja. Sasa haya ni mambo ambayo tumeeleza katika majlis ya upande wa elimu na upande wa jamii. Kisha katika upande wa kiuchumi, hali yetu ilikuwa si mbaya. Moja katika hali kuonesha hali ya uchumi yetu ilivyo nzuri ni kwamba ilikuwa hupati mtu mwenyeji Kitu cha kwanza ni lile paa la kumhifadhi mtu. Kila mtu alikuwa akijua nyumbani kwao ni wapi. Nyumba nzima si chumba, watu wakijijua nyumba yao ni wapi. Kinyume na leo, leo wapata watu wajifakhiri wao kwa kuwa ni wenyeji. Mathalan Mombasa, utapata watu ambao wana asili ya Kimvita, ni Wamvita kweli, babake babu yake babake babu yake babu yake babu yake utakwenda. Lakini watu wale leo wapangisha nyumba. Leo watu wale wapangisha nyumba. Sasa ni uwenyeji wa kinamna gani? Na si Mombasa tu, ni miji yote yetu hii ya pwani ambako Waislamu wengi, kila mji ikopatikana watu wakawa hawana tena mahali pao. Yeye ni mgeni, apangishwa na mgeni, yenyewe hali yake imekuwa mbaya. Namna ambavyo tumefikia sasa, utawaona watu wako tayari kugombania mazishi. Bahati nzuri maziara yamebakia mikononi, pajulikana hapa pazikwa kina nani wakifa wazikwa hapa, kina nani wakifa wazikwa hapa, kina nani wakifa wazikwa hapa. Sasa leo imekuwa wewe yule mwenzio zao moja, ikifika saa ya kufa uko tayari kupinga asizikwe pale mahali penu, kwa sababu si pao, na tuko tayari kupigana fulani asizikwe hapa, atazikwaje hapa, si pao. Lakini tukasahau kwamba pale patiwa mfu tu, akizikwa yule asizikwe atageuka maburi. Vile vita ambavyo tuko tayari kupigana kwa sababu ya makaburi, kwa nini hatuko tayari kupigana kwa ajili ya nyumba za kukaa walio hai? Ushujaa wetu wa kupigania nyumba ya kuwekwa mfu, hali tulio hai hatuna nyumba. Sasa nyuma hali yetu katika upande wa uchumi ilikuwa nzuri, tulikuwa na nyumba za kukaa walio hai na tulikuwa na nyumba za kukaa waliokufa. Leo tumebakiwa kwa sababu ya akili ya waliotangulia, tumebakiwa na nyumba za kukaa waliokufa na zile ambazo akili zao zitumika vile wakafanya nyakfu, wakafanya aukafu, ndizo zilizobakia. Lakini nyumba ambazo hazikufanywa wakfu, basi warati walianza kugombana, wakazitupa, yani wakaziuza kwa bei ya upungufu, zikaenda. Kilistiri ni zile nyumba zilizofanywa wakfu. Kwa hivyo leo ukizunguka mitaani utakuta nyumba zilizobakia ambazo watu waweza kusema hii ni nyumba ya mababu zetu, utakuta ni nyumba ambazo ziliandikwa wakfu. Nyumba ambazo hazikuandikwa wakfu zote zimeuzwa. Matokeo nini? Mitaa ambao walikuwa Waislamu wakikaa wake yao, leo wameingiliwa ni wasio Waislamu. Kwa hivyo imekuwa insecurity iliyokuwepo wakati wa nyuma sasa haipo. Sasa wakati wa nyuma hali yetu ilikuwa ni nzuri, tulikuwa na majumba yetu wenyewe, tulikuwa na mashamba yetu wenyewe, na tutakuja kueleza ilikuwaje tukapoteza hizi nyumba na ilikuwaje tukapoteza hali yangu. Wale walikuwa ni watu walikuwa wafanya biashara, ilikuwa ni moja katika profession ambayo ilikuwepo katika society Islam, watu wakifanya biashara, wakifanya biashara za hapa hapa, wakifanya biashara za nchi za nje, na wakifanya biashara za kwenda juu mbali, wakienda kwa miguu, pamoja na hatari zote, na watu kujulikana katika taarikhi yajulikana kwamba watu walikuwa wakifanya hivyo, na hao Waislamu wazee wetu siku zote hizi ni Waislamu. Kwa hivyo wakifanya biashara zao, na walikuwa na industry zao wenyewe, walikuwa na kazi zao wenyewe zilizokuwa zimeatana Tukishonwa na sisi wenyewe, tukizivaa sisi wenyewe, na mahitaji yetu mengine yote. Na kitu kilicho muhimu ni kwamba vitu hivi vilikuwa vikifundishwa humo chuoni. Leo serikali imetuletea 844. Wazee wetu 844 waliiona zamani. Ulikuwa wewe ukisomeshwa na wakati wasomeshwa wa elimu, lakini wafundishwa na kazi ya mkono wakati ule ule. Wanawake wakifundishwa kushona pia, wakifundishwa kusuka mikeka, wakifundishwa kushona, kutengeneza makawa, wakifundishwa kufanya swala, wakifundishwa kazi mbalimbali za kike, na wakifundishwa kupika. Kwa hivyo mtoto wa kike alikuwa akisoma chuoni, na sababu asoma chuoni wakati mwingi hana nafasi nyumbani kwao kupishwa, alikuwa akipishwa na mke wa mwalimu. Kwa hivyo hao wakifanyiwa kumsaidia mwalimu, lakini wakati ule wafundishwa kupika na mapishi, wakifundishwa kila aina. Kwa hivyo ule wakati anaotumia kusoma chuoni, wakati akifika kuposwa, haambiwi kwamba huyu alikuwa hana nafasi ya kufundishwa pika kwa sababu alikuwa akisoma, kwa sababu ya kule kufundishwa kusoma na kupika kulikuwa kumefuatana sambamba. Kwa hivyo akawa ni training yake afundishwa kila aina ya mapishi, ni training yake afundishwa mambo ya kutengeneza makawa, kawa ndicho kitu kufunika chake chake. Kwa hiyo ajue namna ya kutengeneza makawa. Kwa hivyo akienda nyumbani kwake atatengeneza makawa, kofia ya mumewe atumia, atamshonea, pakiharibika mahali, makimradi zote zilikuwa zikifanya. Hivi ndivyo ilikuwa jamii yetu ilikuwa katika siku za nyuma. Na huo upande wa uchumi, tuendelee kwa upande wa uchumi, mizigo ya watu yalipunguzwa uzito, yalikuwa mambo hayamlemei mtu peke yake, watu wakibebeana mizigo. Matokeo ni leo utaona nyote mkirudi majumbani mwenu, nyinyi vijana, ulizeni watu wazima wenu, ni tabu sana kumpata mtu akwambia yeye ameelewa na baba yake. Aghlabu utakuwa mzigo ule baba yake alipokewa na ndugu yake. Kwa hivyo ama atakuwa yeye alitazamwa na ammi yake au alitazamwa na shangazi lake. Watu wakibebeana mizigo, ilikuwa haatiwi mtu, haswa ikiwa mtu ana watoto wengi, alikuwa haatiwi mizigo yote ikamlemea yeye. Kwa hivyo ulikuwa ule mzigo, uzito wa mzigo kiuchumi ulikuwa ni mwepesi kwa mzazi, kwa sababu jamii ilikuwa ikishirikiana naye katika kumpunguzia uzito wa mizigo yake. Na vitu vidogo vidogo ambavyo leo tumeviona utaona tabu. Watu waliokuwa kidogo wana nafasi, ilikuwa ukimuona mtu apakua chakula saa 6, utaona ana visahani zaidi ya idadi ya watu wanao ndani ya nyumba. Pengine mpaka leo wabakia na tabia hizo. Baadhi yenu pengine majumbani mwenu mwawaona watu wazima wenu mpaka leo. Lakini ilikuwa mtu akipakua, kuna kisahani cha kupelekewa fulani, kuna na kisahani cha kupelekewa fulani, kuna na kisahani cha kupelekewa fulani. Alikuwa hali peke yake pale ndani ya nyumba. Kwa hiyo utamkuta apakua, atawaambiwa basi chukua kisahani mpeleke fulani. Ama pengine atakuwa fulani anayepelekewa yule ni mtu mzima ambaye mlangoni kwao watu wake wote wankufa, ambaye mwenyewe peke yake hana mbele hana nyuma. Kwa hiyo atapata kisahani cha nyumba hii na atapata kisahani cha nyumba nyingine. Yule ambaye watu aweza kwenda kukuta kuna sahani 10, kwa sababu kuna nyumba 10 za mfikiria yeye katika kisahani. Kwa hivyo ikiwa nyumba hii kwa wale atapata kisahani cha wali, kule kupikwa muhogo atapata kisahani cha muhogo, kule kupikwa ndizi atapata kisahani cha ndizi. Utakwenda mkuta saa 6 ile ameewa na visahani na hana mtu, hana baba, hana mwana, hana mjukuu, ni yeye mwenyewe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini jamii haikumtupa. Kwa hivyo ule uzito wa kiuchumi, economic burden, alikuwa bibi yule haijui au mzee yule haijui, yuko pale hana wasiwasi. Asubuhi chai atapata, saa 6 chakula atakipata, na usiku chakula atapata, na atapata chakula yeye na kubakia. Sasa yeye Hawezi kuhisi umaskini wake kwa sababu yeye atoa, amepewa imemzidi mpaka yeye atoe. Kwa hiyo psychologically yeye hana depression, hajihisi kwa mimi naishiwa, na ataendelea mpaka mwisho wa maisha yake namna hiyo. Ndio watu walivyokuwa wakifanyiana. Kisha kuna vijitu vijisystem vidogo vidogo vya shughuli. Ulikuwa ukienda utasikia Waswahili wakwambia kwa kuwa ngagana ukwa hali walimtafu. Maana hii ni kwamba wewe ukiweko baharini, ukiweko ufuoni, na wavuvi wakwenda pia baharini, wamekwenda peke yao, baridi imewapita peke yao, dharba zimewakosa peke yao. Lakini akija na samaki wake, wakati atoa samaki yake kuuza na wewe upo, lazima uparudiane kwa sababu umeona. Kwa hiyo wale ambao hali zao ilikuwa si nzuri, walikuwa na kiteweo, wajua waende pwani watapata kiteweo cha bure, kile cha shuhudiani. Na yule mvuvi alikuwa hapunguki na kitu, alikuwa hana choyo kwa akupe wewe samaki, na baharini amkwenda peke yake, baridi inampiga yeye usiku kucha, ikiwa ni dharba za mawimbi yanamkosa yeye kumpindulia kihori chake zote. Kwa nini asiseme kwa mimi nilikwenda peke yangu, kwa hivyo nichangu yangu? Kwa nini akupe na wewe, na wewe okea tu pale? Lakini ilikuwa ni katika system ambayo economically, katika mambo ya kiuchumi, jamii yetu ikiwa kubeba ule uzito. Leo tunaona uzito huu kwa sababu wale ambao wangefanya kama walivyokuwa wakifanya hawafanyi. Leo mtu ndugu yake baba mmoja mama mmoja hana shughuli naye, hana habari naye, shauri yake litakalompata. Mtoto wa ndugu yako si mtoto wako, na wewe una nafasi nzuri ya kumsaidia ndugu yako, ambapo zamani wazee walikuwa hawangojei waje, yeye ajua kwa ndugu hali yake mbaya, yeye atakuja muomba mtoto tangu tumboni, huyu wangu akitoka, kwa sababu amjua ndugu yake hali yake nzito, hawezi, na yeye amempa nafasi. Ama ndugu yake ana watoto, yeye hana hata mmoja, hata nafasi yake si kubwa, lakini ala kulli hal na mimi nimsaidie. Watu walikuwa wamejijenga namna hiyo, na walimu nao ingawa walikuwa wakisomesha bure, lakini walikuwa hali zao vile vile, watu wote wakishirikiana katika kusaidiana. Leo mwalimu alikuwa na vile hausi uzito, wanafunzi wake wote, kila mtaalim anacho kitu hatampa la hana, kishamba akiteremsha ndimu mahali makumbukwa apelekewa ndimu, akiteremsha muhogo mahali makumbukwa apelekewa muhogo, ukiteremsha mpunga mahali makumbukwa apelekewa mpunga, na kila mwanafunzi ampiga mahali mpunga. Sasa yule maalimu huja akakuta naye ana kingi mno, ana wanafunzi wengi na wanafunzi wote amletea. Ndipo walimu wetu wa zamani walipokuwa na msimamo wao wenyewe madhubuti, sababu walikuwa hawakutawaliwa. Wale wanafunzi wao walikuwa wakiwelekea zawadi, walikuwa hawapelekei zawadi kuwa control, kuwatawala. Walikuwa wameweka zawadi kulipa formula ya elimu walioipata kwa mwalimu. Kwa hivyo yule mwalimu alikuwa hana obligation yoyote, hana manake kuwajibika kwa yule mwanafunzi kwamba afanye vile anataka mwanafunzi. Kinyume na sasa ambapo walimu wapewa mshahara watu na wale wao wa control wataka lazima wafanye vile wanavyotaka, hata kama mwalimu mwenyewe si sawa sawa, lakini kwa sababu hana njia nyingine ya kupata msaada isipokuwa ile mshahara patao. Kwa hivyo utakuta leo walimu wengi wako tayari kufanya mambo ambayo wao wenyewe hawayaamini kuwa ni sawa, lakini afanye nini? Ajua akiwa atashindana atazuiliwa mshahara, akizuiliwa mshahara mkwisha, na wanafunzi wamkumbuki tena. Zamani ilikuwa mwanafunzi hafukuzi mtoto, mwalimu hafukuzi mtoto kwa kuwa hakuleta peni la Alhamisi. Ilikuwa akiwa peni Alhamisi mpaka Alhamisi, peni moja 10 cents. Mwalimu atakula 10 cents, wanafunzi wangapi? Shilingi ngapi? Lakini bado walikuwa wakijua kwa kuwa ile contribution yake yule mwalimu amefundisha watu, wale wanafunzi na wazee wa wanafunzi walikuwa hawahesabiani na mwalimu, wakimleta wakalijalia wenyewe, peleke mahali, peleke mahali hiki, peleke mahali hiki, vitu akilewa mahali. Siku ya Idi mpeleke mahali mafuta, mpeleke mahali hiki, mpeleke mahali hiki, ajikuta yeye Idi yake sawa sawa, haina wasiwasi. Sasa hii ndio ilikuwa system wakati wa nyuma, kabla haijakuwa hii hali mbaya tuliona sisi. Hiyo ni upande wa kiuchumi. Upande wa siasa, Watu walikuwa na baraza zao za kiasili. Wazee walikuwa mambo yao yote kwa kushauriana. Wazee wa mtaa watakaa wazungumze, na watoto wakikaa pale wakasikiza malumbano yale wazee, na wao wakapata training ya kuona namna ya kuendesha mambo ya kijamii. Kwa hiyo ikawa watu wate jambo lolote ambalo la jamii litazungumzwa pale, uamuzi wote ikiwa wa kuunga mkono au wa kupinga utatolewa pale, na vijana nao wakawa wapata nafasi, na wazee nao wawalia, vijana waulizwa mashauri, wazee wawaangalie katika wale vijana ni fikra nzuri, wakawa wajua kwa fulani, mtoto wa fulani, mashallah, akili yake nzuri sana. Sasa wao wanamlenga na yeye akamjenga jenga vile vile. Na yalipokuja mambo haya ya kizungu, kukaingia vyama ya associations ambazo vile vile wakawa watu wapata training ya aina fulani, na kaingia na mambo mengine ambayo tutaeleza katika majlisi zijazo inshallah. Kwa hivyo kwa mukhtasar, hii ndiyo hali yetu iliyokuwa kabla ya mambo kuharibika hivi yalivyoharibika. Sasa majibu ni suala ni kwamba kama hali yetu ilikuwa hivi nilivyoieleza, na sasa hali yetu iko hivi tulivyo, tumekwenda mbele, tumerudi nyuma. Ukilinganisha hali ilivyokuwa ya wazee wetu na hali tulivyo sisi, moja kwa moja ni kwamba sisi tumerudi nyuma. Sasa suala ni ikuwaje tukarudi nyuma na tutajiokoa vipi kujitoa hapa nyuma tulipo? Qur'ani yatufundisha tumefanya makosa gani tukarudi nyuma, na Qur'ani yatufundisha nini, tufanye nini twende mbele. Hii sizungumzi, ninapozungumza naeleza zaidi hali ya majority ya watu, lakini hii ni hali ya Waislamu wote, si Waswahili. Hata ndugu zetu wa Kihindi wamerudi nyuma, society yao ilivyokuwa. Leo ukiangalia mathalan ndugu zetu wa Kihindi waliotangulia nyuma walivyojitolea kwa auqaf nyakfu hizi, na waleo wanavyojitolea kwa auqaf tofauti. Nyuma watu walikuwa na sacrifice kubwa zaidi kuliko leo. Waislamu wote wa Kiswahili, wa Kihindi, wa Kiarabu, hali yao ilikuwa nzuri zaidi nyuma as a community kuliko ilivyo leo. Leo waweza kupata wawili watatu, waweza kupata mamilionea katika Waarabu, waweza kupata mamilionea katika Wahindi, waweza kupata mamilionea katika Waswahili kidogo, lakini namna mamilionea wale wanavyoishi na waliobakia katika jamii yao sivyo matajiri wa nyuma walikuwa wakiishi na wenzao waliokuwa si matajiri. Mamilionea wa leo walivyo tayari kutoa kwa ajili ya kusaidia jamii, sivyo matajiri wa nyuma waliokuwa tayari kutoa kwa ajili ya kusaidia jamii. Mamilioni jamii ya leo inavyoheshimu wazuoni, mashehe na viongozi wa dini, sivyo jamii ya nyuma ilikuwa ikishughulika na watu wenye ujuzi wa dini. Leo utakuta Waislamu wote makabila yote hawaangalii tena katika uongozi wa aina fulani nani aongoze ambaye astahiki kuongoza. Consideration ya kwanza ni kwa nani mwenye mali. Mwenye mali atakaongoze auweze au hauwezi, au ujuzi nao au hana ujuzi nao. Jambo la kwanza.
Kurudi nyuma, Qur'ani ya nini? Tumerudi nyuma vipi? Kwa nini tumerudi nyuma? Na Qur'ani ya tutatoka vipi hapa? Kama Qur'ani haiwezi kutueleza tumerudishwa nyuma na nini, na kama Qur'ani haiwezi kutueleza tutatoka vipi katika tatizo hili, basi Islam is not a complete way of life. Uislamu utakuwa si mwendo kamili wa maisha, kwa sababu kuna sehemu ya maisha washindwa kututatulia tatizo lake. Qur'ani ni Qur'ani kama itaweza kutuonesha namna tulivyoingia katika tatizo hili, na Qur'ani kama itaweza kuonyesha namna ya kutoka katika tatizo hili. Sasa ala ni Qur'ani yatueleza vipi juu ya mambo haya? Tuangalia katika Qur'ani kuna aya inayosema walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mwenyezi Mungu asema Mayahudi na Manaswara hawatawaridhia nyinyi Waislamu, hawatakubaliana na nyinyi, hawatatosheka na nyinyi, hawatawaacha nyinyi na amani mpaka nyinyi Waislamu mfuate mila yao. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na ametumia neno lan ambalo kwa lugha ya Kiarabu ni la kuonesha siku zote. Kwa hivyo kwa Kiingereza kama kusema never with full emphasis, never will Jews and the Christians be happy with you until you abandon your millat. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa Waislamu wakikumbuka maneno haya ndio watajiokoa kutumbukia katika shimo tulilotumbukia. Wakiwa watalipuuza ndio watatumbukia. Mungu amesema hata tattabia millatahum, hakutaja neno dini, ametaja milla. Kwa hivyo milla ni nini? Ni ule mfumo wa vitu vyote mnavyofahamu, it's a system of your values, zile values zenu, system of tastes and values. If you abandon the Islamic system of values and tastes and opt for the Jewish or Christian values and tastes, then you will have had it. And this is exactly what we have done. We have abandoned the Islamic values, we have abandoned the Islamic tastes, and we have gone for the Christian and the Jewish. Kwa hiyo as a result, tumekuwa hivi. Uislamu umekuwa ni complete way of life, ni maisha kamili, kwa sababu una mtazamo wake wa kuangalia ulimwengu. Ulimwengu unavyoutazama, your world view, the general world view, unauangalia vipi ulimwengu? Uislamu umekueleza namna ya kuangalia ulimwengu, na Mayahudi na Wakristo wana namna ya kutazama ulimwengu. Sisi leo ingawa tuta Waislamu tunautazama ulimwengu Kiyahudi na Kikristo, hatuutazami Kiislamu. Wazee wetu nyuma walikuwa wakiutazama Kiislamu wakafanikiwa. Sisi tumekuja tumeacha kutazama Kiislamu, twautazama Kizungu, Kikristo, Kiyahudi, tumeanguka. Sasa ilikuwaje sisi abandon vipi kuja tukawacha kuangalia kama wazee wetu tukautazama hivi tunavyoutazama sisi? Sasa hili larudi baada ya sisi kuingiliwa na wazungu. Sisi huku kuingiliwa na wazungu, Waarabu kuingiliwa na wazungu Arabuni, na Wahindi kuingiliwa na wazungu India.
Wale wanaoitwa pioneers in quotes, wale walioanza kuja, wazungu wa mwanzo waliokuja katika nchi za Afrika na India na Arabuni, walisema waje manake kutustaarabisha, wenyewe wakiita kwa yao civilizing mission, wamekuja kutustaarabisha. Lakini walipofika sasa, tunazungumzia kwa huku, walipofika huku kwetu wakakuta Waislamu tayari wameshastaarabika. Walikuja hapa wakakuta Waislamu wavaa nguo haweni, wana dini yao kamili, wana mwendo ustaarabu wao maridadi, safi, tahara zote, wana vyoo hawanyi ovyo barani na madiani. Wakakuta Waislamu wako hali hiyo, na wakawakuta wale ambao si Waislamu hawako. Kwa hiyo wakawa wao wamekuta aina mbili za watu hapa. Wamekuta wale wananchi ambao ni Waislamu, wakawakuta hali yao tofauti na wale ambao si Waislamu. Wakakuta wana biashara zao wenyewe, wana ukulima wao wenyewe, wana kazi za kifundi, wahunzi wakawakuta, sonara wakawakuta. Wamekuja watu kwa mujibu wa level ya development, kwa mujibu wa kiwango cha maendeleo yao, wamekamilika, wana vitao kamili kiasi chao kwa wakati ule. Wakakuta Waislamu ni tofauti na wasiokuwa Waislamu. Lakini sasa walipokuja huku wazungu walikuja na chuki. Chuki gani? Mkiwa mmesoma historia, kuna vita vinaitwa the Crusades, vita vya msalaba, ambavyo Waislamu walipigana baada ya kutokozwa na Wakristo katika Crusades. Aliunda jeshi la kwenda kupiga Waislamu, wakapigana sana, Waislamu wakashinda, wakawarudisha mpaka waingia Ulaya, wakakaribu kuitawala Ulaya nzima. Wazungu hawajasahau vita vile, na mpaka leo hawajasahau vita vile. Mkivisoma, mfungue Encyclopedia Britannica kwa mfano, mtaona fungua la Crusade katika C, utapata hadithi yote za vita vyote vilivyopigana. Hawajasahau. Kwa hiyo walipokuja wakati Waislamu huku, wakawa wakumbuka ile chuki. Hawa ndio wale walikuwa wataka kutawala, walikuwa hawajui. Na hapa ndio kitu kimoja, ndugu zangu, yataka muelewe, wanaopinga Uislamu hawagawanyi sisi makundi mbalimbali vile tunavyojigawanya sisi Waislamu. Maadui wa Waislamu wajua ni Uislamu, hawajui madhehebu, wajua wapigana Waislamu. Sisi wenyewe ndio tunaojigawanya. Kwa hiyo wakawa lazima wajua, maadamu watu hawa wamepata tabu Europe na hapa Afrika watapata tabu, kwa hivyo lazima tuwaangamize hawa, we must destroy them. Vipi watatudestroy sisi? Vipi watumaliza? Wakaangalia nguvu ya hawa Waislamu iko wapi? Nguvu ya watu wowote siku zote iko katika kuwa huru hapa. If you are mentally liberated, then you are a free man. Lakini ikiwa mentally wewe katika akili yako huko huru, kuwa huru kwa vitu vingine vyote, wewe bado hujakuwa huru. Kwa hiyo ikiwa wewe katika culture, katika utamaduni wako, culturally wewe enslaved, basi wewe inshallah economically kuwa huru, kila kitu kwa huru. Lakini maadamu wewe hapa huko huru, huko huru. Kwa hiyo wakaona kwa kuwa hawa Waislamu sisi hatutawaweza, Na ndilo lengo lao walilokuwa nalo tangu zamani. Sisi hatuwawezi Waislamu kama tutawaacha wasike Uislamu. Kwa sababu Gladstone alikuwa ni British Prime Minister. Gladstone alisimama katika Parliament ya Uingereza, British Parliament, akashika msahafu katika British Parliament akasema, sisi Waislamu hatutawaweza so long as they have this book. Hatutawaweza Waislamu maadamu wana kitabu hiki. Gladstone, waziri mkuu wa Uingereza, amesimama katika bunge la Uingereza asema, Waislamu hatutaweza sisi kuwawala maadamu wana kitabu hiki. Kwa hivyo kama tunataka kuwatawala tufanyeje? Tuwanyang'anye kitabu hiki. Na kutunyang'anya, ukichukua kwa kichoma. Leo mwasikia idhaa zote, BBC yasoma Qur'an. Sasa vipi wao wataka kutunyang'anya kitabu kile kisha wasoma bidhaa zao wasoma Qur'an? Urusi makomunisti wasoma Qur'an. Amerika yafungua yako Qur'ani. Sasa wajua kuwa ikiwa Qur'ani isomwa tu katika broadcast haina maana, sio waamsha Waislamu hii kusoma, ni hii Qur'ani kuwaonia damu zao Waislamu ndio iliyofanya sisi ikawa ni ngumu kupambana nao. Kwa hivyo wanaposema kuwa maadamu wana kitabu hiki sisi hatutawaweza hawa, ina maana maadamu wafuata mafunzo ya kitabu hiki sisi hatuwaweza. Kwa hivyo ikiwa tunataka kuwaweza Waislamu, jambo la kwanza la kufanya sisi ni kuwapotoshea mafunzo ya kitabu hiki, wasiyaelewe mafunzo ya kitabu hiki sawa sawa, tuwape badala yake. Na ndiyo sababu Lord Macaulay ambaye alikuwa ni Mwingereza, ni Lord wa Kiingereza, alipokwenda India kuanzisha mfumo wa elimu, education system ya India, akatoa nake insha yake on Indian education, insha yake juu ya elimu ya India, akasema the aim of Indian education is produce Indians by birth but Englishmen by tastes and values. Lengo la elimu ya Kiingereza India ni kuwatoa Wahindi kwa kizazi, lakini Uingereza katika dhauku zao, maono yao ya mambo na wanavyotazama mambo. Kwa hiyo likawa lengo kwamba lazima tuwape fikra za kizungu, lakini tayari hawa wanazo fikra zao, wana vyombo vyao. Hawa vyombo vyao ni madrasa, ni chuo. Chuo cha wapa fikra za Kiislamu hawa. Ikiwa takawapa fikra za kizungu na vyuo viko, tutaweza kuwapa fikra za kizungu? Kwa hivyo maadamu pingamizi ni chuo, lazima tukidestroy chuo. Kama nyuma tulivyoona, nguvu zetu ni madrasa, ni chuo, kwa sababu chuo kilikuwa cha kupa wewe fikra ya Uislamu saa zote. Mzungu akaelewa hawezi kutuingilia ikiwa chuo kitakuwepo. Chuo lazima kiondoke, kipishe skuli. Kwa hivyo ikawa lazima iletwe skuli na chuo kiuliwe, na hapa ndipo tulipofanya makosa. Watu walinga leo tukikaa tukieleza hadithi zile, tunaona kama wale walikuwa ni maadui ya maendeleo. Wale walielewa kwa chuo kikiondoka, skuli italeta ile fikra ya kizungu ambayo kisha inakuwa imevunja ile jamii yenyewe yote, society yenyewe yote itavunjika, kwa sababu wale watakaosoma kizungu watakuja na fikra za kizungu, na jamii wataoa watakaa na wake zao kizungu na watoto wao kizungu, kisha fikra ya Kiislamu itakuwa hamna, itakuwa sisi tunajiita ni Waislamu tu, lakini kila mmoja ndani ya nyumba yake ni mzungu. Leo matokeo ni matokeo, utakuta mtoto wa Kiarabu hajui Kiarabu, na akijua hivyo hivyo wazee wake wamezungumza. Utamkuta mtoto wa Kiswahili hajui Kiswahili, Na zungumza ateka na babake. Utampata mtoto wa Kihindi hajui Kihindi, na akisema Kihindi wazee wake mteka. Uprooted kabisa, wametolewa kwenye root, kwenye mizizi yao ambayo ndio inawapa culture yao na ndio ambayo dini Islam ndio culture imeingia, wametolewa. Unaposoma physics mwambiwa hii kanuni ya mchuano, wasema gunia la chumvi ukiliweka chini ukaambiwa ulisukume, utapata kazi kubwa sana kulisukuma. Lakini gunia lile lile likitiwa kitu likainuliwa, likainuka juu ya ardhi kidogo, likainuka kiasi hiki, waweza kulisukuma kwa kidole, kwa sababu limeshaondoka kwenye ardhi, limeondoka kwenye base. Sasa ule mchuano, kilichofanya ngumu kulisukuma lile gunia, kwa sababu pana hii kanuni ya mchuano, kwa hivyo haliendi, lakini liondoe pale pake kidogo, unapeleka namna utakavyo. That's exactly what it is in the society. Lift them from their base where they know none of their culture. They adopted a foreign culture. You can sway them whichever way you want. Lakini akiwa amekita sawa sawa, huwezi. Kwa hivyo wazungu wakajua kwa sisi sasa hawa Waislamu mpaka tuwaondoe kwenye base yao, tuwaondoe kwenye Uislamu. Tukishawaondoa kwenye Uislamu itakuwa rahisi cheza nao, tutawapeleka pale. Kwa hivyo ikawa lazima wao wape zile values zao, zao. Leo sisi hatujijui tena tabia ya Kiislamu ni zipi. Tungekuwa sote hapa tumeshika Uislamu kama ulivyoshikwa zamani, singejiona kwa kuwa sisi mbali mataifa mbalimbali, kwa sababu tungekuwa na dini moja, culture moja ya Kiislamu. Culture yetu nini? Kwa sababu ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa tukila tule kwa mkono kulia, sote tungekula kwa mkono wa kulia. Muhindi angekula kwa mkono wa kulia, Mwarabu angekula kwa mkono wa kulia, Mwafrika angekula kwa mkono wa kulia. Hakuna ambaye angebadilisha kitu. Lakini leo hatujijui. Sote tulikuwa tuna bismillah, sote tukiteuka tusema alhamdulillah, hakuna ambaye angekuwa excuse me. Leo ilikuwa sisi mtu akienda mbweo akiteuka kwa kibelt, hakuna alhamdulillah, akichemua excuse me, hakuna alhamdulillah. Lakini tungekuwa tufuata Uislamu sote tungekuwa identity yetu ingekuwa Uislamu. Kwa hivyo tungekuwa a cohesive force, kwa cohesion, mshikamano imara. Lakini kwa sababu tumeondolewa katika ile msingi wa Uislamu, we become our different racial communities. As a result, ile integration ya Uislamu yote imevunjika. Kwa hiyo kwa kuondoa ile system palipokuwa na hapa, watu wote makabila yote mataifa yote kusoma chuo kimoja. Waulizeni watu wazima, kulikuwa hakuna chuo cha Wahindi, chuo cha Arabu, chuo cha Afrika. Walikuwa watu wote wakienda chuo kimoja tu, mmoja. Si malika yetu tumesoma chuoni, watoto wa Kiarabu tumesoma pamoja, watoto wa Kihindi tumesoma pamoja. Baadaye hakuna anayehisi. Walikuwa watu wote wakikutana pamoja. Kote East Africa nzima ilikuwa namna hiyo. Wazungu wakaona no, no, no. Hii ikiwa sisi tutakuja Uislamu na hatuwezi kuingia maadamu Uislamu upo, tutaudestroy Uislamu kwa kudestroy chuo, that one institution. Chuo kile kimoja chuo kivunjwe, kikivunjwa chuo basi Uislamu umekwisha. Na that is exactly what happened. Vunja chuo, Uislamu umekwisha. Lete school, anza na mtoto miaka 3, 4, enda nursery. Hana nafasi ya kusoma dini yake, enda primary. Hana nafasi ya kusoma dini yake, enda secondary. Hana nafasi ya kusoma dini yake, is busy with his school studies, enda university.
Toka yeye aitwa Abdullah, lakini hajui kusoma hata alhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa hajui kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, ataswali vipi? Lakini sasa wakati ule fikra yote iko education, ulimwengu utakwenda vipi bila elimu? Elimu ni Kiingereza, ujue Kiingereza. Na wakati ule walikuwa wenyewe katika system yao wataka marani haraka, wataka boy wajua wao kusoma Kiswahili, watatoa instructions zao kwa Kizungu. Kwa hivyo wataka mtu standard 3 4 utapata kazi, standard 6 utapata kazi, custom officer nani, kama karani. Sasa leo sisi twawata vyuo, hatusomi vyuoni, tutulie skuli. Kuna wangapi wakifika darasa la 8 hawana skuli tena, na chuo hawana, kazi hawana. Basi wakimbilia skuli ili upate kazi. Iwapi kazi? Hakuna kazi. Na miaka 8 pia wewe ukusoma chuoni. Sasa wazungu wakatutambulia hilo, wakasema kuwa njia ya pekee ni kuvivunja vyuo. Na wazee walivyojenga Uislamu wetu na nguvu zetu, walitilia nguvu chuo. Leo vile vile alhamdulillah yarudi habari ya chuo, lakini bado utaona hata walimu wanaoendesha vyuo hawajaelewa haswa ule umuhimu wa chuo. Sasa kubwa pameingia ushindani, rivalry baina ya chuo na skuli. Skuli kuna uniform na chuoni kwambia uniform. Ikiwa hukupeleka uniform chuoni, mwalimu atafukuza mtoto chuoni, kwambia mbona skuli ukiambiwa leta uniform ulete? Kwa nini mimi nikisema ulete uniform ulete? Mtoto akichelewa skuli hutiwa adabu, akiwa hakwenda mpaka ile na karatasi ya daktari. Na walimu chuoni nao siku hizi wakwambia lazima ulete karatasi ya daktari. Lakini hivi sivyo haswa vile kitu kilichojenga hiki chuo. Ile chuo kupeleka vile kipelekavyo skuli, ipelekwa skuli, huwa tayari tumeshata mfumo wa chuo tufuata mfumo wa skuli. Kwa hivyo kwa tofauti ile iko skuli ile iko, lakini hakuna tofauti nyingine. Kilichofanya chuo kuwa si skuli ni ile spirit, ile roho ya chuo na ujumbe ulioko katika chuo unatengeneza yule mtoto, ukajua namna ilivyokuwa chuo. Kama nilivyoeleza, wanafunzi wakimtazama vipi mwalimu na mwalimu akimtazama vipi mwanafunzi, na jamii ikitazama chuo na chuo kikifanyia kazi gani jamii. Ndi kitu kilichofanya chuo kikawa chuo na watu wakaweza kuwa na msimamo, wakawa wameendelea namna hiyo. Sasa ikiwa sisi chuo hatakifufua kwa ile roho iliyokuwepo mwanzo wa chuo, itakuwa tumebadili majina tu, kimeitwa chuo, lakini for all intents and purposes it's just a school, haina tofauti. Sasa mpaka tuelewe chuo kilikuwaje, na haya ndio mambo ambayo yaka watu wae, ndio mambo ya kukaliwa kwenye semina wakati hapo wale wachuoni wa zamani wake hai wazee, lakini wakaweza kutotorotoro, wakaulizwa ulizwa mahali, wakaeleza vile walivyokuwa wakiendesha chuo. Jifunze kwao tupate manake ile roho, ile spirit ya chuo ilikuwa. Kama sivyo watakuwa wazungu wamefanya kazi yao nzuri. Sasa sisi mahali ambapo tumeingiliwa kwanza ni kuvunjiwa vyuo vyetu, na leo ikawa hakuna tena chuo, mtoto hajihisi. Leo mtoto wa zamani alivyokuwa akijiona akimuona mwalimu wake wa chuoni, sivyo mtoto wa leo anavyomuona mwalimu wa chuoni. Kama huyo mwalimu atataka yake itwe chuo, pengine usikiite chuo basi ni madrasa, aona chuo pia unaitwa hadhi ile madrasa yake. Kwa nini ni chuo? Chuo manake ni mahali ambapo upenuni Ndogo. Piga watu wale wametoka bila bwana humu ndani ya msikiti yetu, kwa sababu system yenyewe ilikuwa imetengenezwa namna hiyo. Kwa sababu wazungu wakawa ikiwa chuo kitatoa aina hii ya hapa karibuni, wakati wa Sir Evelyn Baring alikuwa governor, Sir Evelyn Baring wakati wa emergency, na Sheikh Muhammad Qasim Mazrui alikuwa ni kadhi Malindi, hajakuwa chief kadhi, alikuwa kadhi Malindi. Sir Evelyn Baring ni governor siku za ukoloni, akaendea Muhammad amevaa suruali ya kipande, alikuwa yazunguka kwenye ufuo wa maji kule, ikamtokea apite kule, akaingia katika ofisi ya kadhi na suruali kipande. Akiingia Sheikh Muhammad akamwangalia tangu kidole gumba mpaka utosini. Sir Evelyn akaelewa kwa kuwa nimemudhi shekhe. Saa ile ile atoka akaenda akavaa suruali ndefu, kisha akarudi. Akiingia tena Sheikh Muhammad amwambia, sasa ndio umevaa nguo gani? Kilichompa Sheikh Muhammad kuweza kumwangalia Sir Evelyn Baring governor, na Sir Evelyn Baring akajua kwa muudhi yule. Kitu gani kilimfanya Sheikh Muhammad asihisi kuwa huyu ni governor, ahisi ile cheo cha ile koti, kwa ni koti ya kadhi ameingia huna suruali pande? Sababu training aliyopata, alipata training ya kumjulisha fani yake, na akamwangalia governor, na governor akahisi makosa akatoka. Nini sababu imempa mtu? Wakati mmoja tuko hapa kwa mkutano, tulikuwa na mkutano kwa na nini Arab Advisory Council, wakati almarhum Sheikh Mbarak Ali Hinawi hai, kwa wadisia vita na viatu vyake, sisi tufanya mkutano, yeye apita kwenda huko akirudi huko, vile viatu apiga nini ya ngozi vyalia. Sheikh Mbarak kama mtu wa dini, lakini ni mtu amepita katika hisi ya malezi ya vyuo, kaya mgasi akatoka, amuuliza wake, nani huyo na viatu hapo ya fujo? Akamwambia bwana DC. Akamwambia bwana DC, DC tu DC Salim. DC ya pili, Sheikh Mbarak akamwambia, do you think this is a military camp? Wadhani hii ni kambi ya jeshi? And that was enough for the DC to go back home, change his shoes. Akavaa viatu vya mpira. Akaja sasa, ikawa hakuna tena ngoma. Sasa vidani viliwapa hawa ushujaa wa ukoloni ambao wazungu mabwana, lakini ikiwa waghasia wakaweza kukabili, wakamwambia ni system ya chuo. Chuo kilikuwa kikimpa mtu kujithamini, akajijua. Wazungu kaelewa kitu hiki, kwa hivyo wakasema lazima tukiondoe chuo, badala yake tulete system ya kizungu. Na kwa sababu tumeacha ile, ndio kaanza walan tardha anka yahudu wa nasara hatta tattabia millatahum. Inshallah tutaendelea zaidi haya katika majlisi zetu za kuja. Wassalamu alaikum.